Mlimani TV. Magazeti nilionayo hapa nalo gazeti la Majira na gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira ukurasa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema makatibu wakuu waingia kazini. Ni habari ambayo imejitokeza katika ukurasa mbele. Askofu Pengo alazwa Muhimbili, Magufuli umeiondolea CCM fedhea ya wafanyabiashara, sitamwangusha rais asema Mpanju. Lakini habari nyingine inasema kwamba makatibu wakuu waingia kazini, awasainishe hati ya maadili ya utumishi wa umma, waahidi kufanya kazi kulingana na kasi ya serikali mpya. Viongozi wa dini watakiwa kumsaidia Rais Magufuli. Vile vile kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wakiapa kabla ya kusaini hati ya maadili. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unaliona mtazamaji wa Mlimani TV. Lakini nikiangalia kwa uchache katika kurasa za ndani, kuna habari ambayo inasema serikali yaridhishwa na utendaji wa NHS, sitamwangusha Rais Magufuli asema Mpanju. Ukurasa wa tatu, watoto 26 wazaliwa mkesha mwaka mpya, waumini wanatakiwa kuikubali serikali ya awamu ya tano. Askofu washauri Magufuli apewe ushirikiano zaidi. Askofu Pengo alazwa Muhimbili. Kurasa nyingine ya nne hapa, makatibu wakuu waingia kazini, habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikitazama sasa gazeti la Uhuru, weekend hii haijapata kutokea, wavamizi hifadhi mikoko watimuliwa, Kadinali Pengo alazwa, Dr. Magufuli amjulia hali. Ni habari ambayo ipo katika ukubwa kabisa katika gazeti hili, na pia ni habari ambayo pia imetoka kujuza katika gazeti la Majira. Vile vile kuna habari picha hapa ikimwonyesha katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi akiapishwa na Rais Dr. John Magufuli wakati wa hafla ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu. Habari hii inapatikana katika ukurasa mbele kama ambavyo unaweza kuiona hapo mtazamaji wa Mlimani TV. Nikipitia kidogo katika kurasa za ndani, katika ukurasa wa pili kuna habari picha hapa, lakini ukurasa wa tatu, naibu waziri atoa onyo kwa wananchi, ni wananchi waliozunguka vyanzo vinavyohatarisha maji katika mito inayomwagwa maji kwenye bwawa la uzalishaji umeme la Mtera wametakiwa kuhakikisha wafanye shughuli zozote za kiuchumi au ujenzi wa makazi ndani ya eneo la mita 60 kutoka kilipo chanzo cha maji. Ni habari hiyo katika ukurasa wa tatu. Ukurasa huu wa tatu na ikibakia, waziri mkuu ziarani Ruvuma. Ni waziri mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kufanya ziara kikazi kumradhi mkoani Ruvuma kuanzia kesho hadi Jumatano ijayo. Lakini CCM mjini Magharibi yasisitiza kurudiwa uchaguzi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa nne haijapata kutokea, ni habari ambayo pia imechukua uzito katika ukurasa wa kwanza. Hilo ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika ukurasa zake za ndani. Angalie sasa gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, katika kurasa wa mbele kabisa ni Magufuli si mchezo, awalisha kiapo cha uadilifu makatibu wake, asema atakayejihusisha na rushwa ajue hana nafasi, wapa kutochukua rushwa, kutumia nafasi vibaya. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu wa wizara wa kila kiapo cha ahadi ya uadilifu wa viongozi wa umma baada ya kuapishwa na Rais Dr. Magufuli Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Kardinali Pengo alazwa Muhimbili ni habari ambayo imejitokeza takriban magazeti yote kwa siku ya leo. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, katika kurasa wake wa mbele. Nikitupia jicho kwa uchache kabisa katika kurasa za ndani kuna habari hii ni kusomeka kwa ufupi ya Kardinali Pengo alazwa Muhimbili. Ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam Mwadhama Kardinali Pengo amelazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimelifikia gazeti hili, Askofu Pengo amelazwa tangu juzi jioni. Tangu kuanza kupatiwa matibabu ya afya yake ameendelea kuimarika. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa pili, mtaalamu ataja maeneo ya kufikiria mambo mazuri, hatma ya Zanzibar iko kwa Magufuli, wasema maaskofu. Magufuli si mchezo, Magufuli si mchezo. Hii ndio kauli ambayo unaweza kuielezea ya serikali yake baada ya kuamua kuwalisha kiapo cha ahadi ya uadilifu makatibu wakuu ambao wameapishwa ili kuanza hatima ya kutimiza majukumu yao. Wakati hayo yakiendelea, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametumia nafasi hiyo kuwataka makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu ambao wamekula kiapo cha ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma kuzingatia kiapo hicho ili kufanikisha dhima nzima ya kupambana na rushwa. Hizo ni habari katika kurasa za ndani, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mara tu baada ya kuhitimisha zile taarifa ambazo zimechukua uzito katika kurasa za mbele na zile ambazo zimejitokeza katika kurasa za ndani, tukitazama zile za kitaifa, moja kwa moja tuangalia taarifa za michezo na burudani ambazo zinapatikana katika magazeti haya kwa upande wa nyuma. Gazeti Jambo Leo, Simba ya anza mwaka Mtwara ilaza Ndanda bao 1-0, Nyonzima Yanga bado wavutana.
Yanga yatua Mapinduzi Cup gumzo Zanzibar. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba kushangilia bao pekee lililofungwa na Ibrahim Ajib dhidi ya Ndanda kwenye uwanja wa Nangandwa Sijaona mjini Mtwara siku ya jana. Ni gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa nyuma ndivyo linavyoonekana kwa namna hiyo, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikihitimisha gazeti Jambo Leo, natupia jicho sasa gazeti Uhuru. Katika ukurasa wa nyuma kabisa kuna habari ambayo inasema Simba yafanya mauaji Mtwara, ukurasa wa 22 inapatikana kwa undani. Kim Kardashian aeleza malengo yake 2016. Lakini vile vile kuna habari hii picha hapa ikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiongoza matembezi ya wanamichezo katika bonanza la mazoezi ya viungo ya kitaifa yaliyofanyika jana kutoka uwanja wa Tumbaku mjini Unguja kumaliza uwanja wa Amani. Farid Musa kwenda Hispania. Ni klabu ya Azam FC huenda ikakosa huduma ya kiungo mshambuliaji wake hatari Farid Musa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi itakayoanza kutimua vumbi kuanzia kesho visiwani Zanzibar. Taarifa kutoka ndani ya timu hizo zinasema kuwa kiungo huyo machachari huenda akapanda ndege kuelekea nchini Hispania kwa ajili ya kufanya majaribio ya kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Slovenia FC katika nchi hiyo huko Uhispania. Ni gazeti la Uhuru, ukweli daima, ndio linaonekana katika ukurasa wake wa nyuma, ikiwa ni taarifa za kimichezo na burudani. Mtazamaji wa Mlimani TV, nikihitimisha gazeti la Uhuru na tupia jicho sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Simba ngoma inogile yaibutua Ndanda FC sasa kwenda Zanzibar Kombe la Mapinduzi. Habari hii inaambatana habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba kushangilia moja ya mabao katika mechi zao za ligi kuu jana. Timu hiyo ilishinda bao moja dhidi ya Ndanda FC, mchezo uliochezwa Nanganda Sijaona. Lakini Yanga kamili kwa Kombe la Mapinduzi, wachezaji Simba wapigwa mawe Mtwara. Ni wachezaji wa Simba Sports Club wamefanyiwa vurugu juzi asubuhi wakati wakifanya mazoezi uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara, wakijiandaa na mechi yao ya Ndanda FC iliyochezwa jana. Ni muonekano wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa nyuma, mtazamaji Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndivyo linavyoonekana ama ndivyo yasemavyo magazeti. Tunafikia nukta kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Mlimani TV, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2016, tukiuanza mwaka kwa kasi mpya na kuzifata zile fursa sehemu zilipo. Hii